Menye neza ko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranwa n'ubwiza tuzagira, kandi nta n'icyo umubabaro ukintwaye, kuko nzawibagirirwa kwa Data mu ijuru.
Uzaza ryari Yesu ko ngukumbuye? Uzaza ryari Yesu ngo nduhuke imiruho? Uzaza ryari Yesu twibanire, nzi ko ntazongera kubabara ukundi.
Huduma zinazotolewa ni nzuri na pia kuna waumini ambao wapo kiroho zaidi. Sasa tumeongelea vya kutosha, tuangalie viongozi wanaoongoza katika kanisa hili. Na hapa tumebahatika kumwona mama mchungaji wa kanisa hili. Mama za saizi?
Salama kwema.
Kwema, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, ongeleni na huduma.
Amina.
Amina. Tumepokea taarifa na tumepokea utambulisho kutoka kwa watu wengine kuwa wewe ni mama mchungaji wa kanisa hili. Tulitaka tujithibitishie kwamba ni kweli au la.
Mimi ni mama mchungaji wa mahali hapa.
Ndio.
Nimeanza tangu awali, kulikuwa na kibanda cha nyasi, alafu nikatoka na hapo nikaja na kibanda cha miti.
Ndio. Ndio.
Kutoka na hapo ndo tukafanikiwa kujenga hili hapa, likakaa govu tu
Lilikaa govu kwa muda gani?
kwa muda miaka 7.
Miaka 7. Kanisa hili limejiongoza lenyewe mpaka kufika hapa.
Hamna hili kanisa, wakati huo tunajenga mpaka linafikia kwenye govu, ina maana tumekaa kama miaka 7 ndo tukatokewa na mfadhili Mkorea.
Ndio.
Mkorea kaja kutusaidia kupaua mpaka hapa tulipo, ndo tumefikia awamu hii.
Okay. Ndio.
Tunaomba msaada, utusaidie madirisha, milango, kupiga lipo.
Msaada. Ndio. Kwa hiyo changamoto kubwa bado ni madirisha na milango, na pia naona kama bado hapajapigwa lipo katika kajengo hili. Ni msaada wa milango tu na madirisha au kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo ni bado?
Yaani tunahitaji milango, madirisha, pia hata na simenti ya kupigia lipo.
Okay. Sasa wewe ni mama wa kanisa, nisema mama mchungaji. Tunaweza tukamwona kiongozi mkuu, yani mchungaji labda au hayupo maeneo haya?
Mchungaji hayupo, yupo mama mzee wa kanisa.
Mama mzee wa kanisa. Okay. Sasa tunaelekea kwa huyu mama mzee wa kanisa. Usitoke kando ya sauti na TV ya screen TV yako. Kwa pamoja nami. Sawa, mimi Baraka Charles Kadili, kwa pamoja na mimi. Tajua tu. Okay. Habari dada?
Salama mzima.
Mzima, kwema?
Kwema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe. Hongera na huduma.
Amina.
Mnaendeleaje na huduma?
Mungu ni mwema, anatusaidia.
Mungu ni mwema eh? Tumekuja kwa lengo la kutaka kujua maendeleo ya huduma ya mahali hapa. Ukiwa kama kwa sababu tumeshapokea utambulisho kwa mama mchungaji kwamba wewe ni mzee wa kanisa wa hapa katika kanisa hili la kijiji cha Kidomole. Sasa tunataka tujue kwamba tujithibitishie kwako kwamba kweli mama nini mzee wa kanisa
Amina.
ni
Ndio mama mzee wa kanisa.
ndio mwenyewe. Okay, sawa. Kwa hiyo ni mzee wa kanisa tu, hakuna kitengo kingine ambacho unakitumikia?
Ni mwenyekiti wa wamama.
Ni mwenyekiti wa mama. Hongera sana. Okay, sasa nataka nijue ka section yako, yani kitengo chako umekuwa nacho kwa muda wa siku ngapi, na pia una uzoefu nacho au na kina changamoto gani katika kuongoza kwako?
Changamoto gani ambazo unazipitia mama katika section zako? Ni changamoto gani ambazo unazipitia?
Changamoto zipo.
Changamoto zipo. Ni changamoto gani ambayo unaipitia ambayo unaijua ni mkubwa sana katika section ambayo unaitumikia katika kanisa hili, dhehebu hili la Pentecost?
Ni wenyekiti wa wamama. Changamoto tunapitia, kuna muda mwingine wamama hawakusanyiki, wanawake hawakusanyiki.
Ndio.
Pengine kulingana na pengine na umri wangu, wenzangu ni wakubwa, ndio maana wanakuwa hivyo.
Ndio.
Amina.
Sasa kanisa hili kama tulivyoliona, mama mchungaji alieleza ya kwake kwamba kuna upauzi na umeshafanyika, lakini bado kuna vitu vichache sana ambavyo bado havijamalizika katika kanisa, na ameomba msaada, baadhi ya msaada. Labda nije kwa wewe binafsi, ungependa ufanyiwe kitu gani katika kanisa? Yaani kutoa kama uchangizo. Unataka kutoa nini, labda uombe nini, labda ufanyiwe kama ukiwa wewe mwana muumini, ungependa yani kitu gani kitendeke katika kanisa lako ili huduma ya Mungu iendelee?
Nahitaji watutengenezee madirisha,
Madirisha na
madirisha na milango na kupiga
Okay. Okay, asante. Kuna waumini wengine au hapa jirani au ni nyinyi tu mlipo?
Hapana, ni sisi tu tumekuja kufanya usafi leo Jumamosi.
Oh. Basi sawa. Mimi acha niende, nimepita mara moja lakini nimependezwa sana na huduma ya mahali hapa.
Amina.
Amina.
Barikiwe.
Amina. Kanisa la Kidomole. Tupo na mama mchungaji, tupo na msabahuni.
Haleluya!
Tukutakie wakati mwema na vipindi vinavyoendelea.
Hii nayo ni njema sana, inapendeza pia.
Baraka Alphonce Kadiri kutoka nyanda za juu kabisa huko Bagamoyo.
Oh,
Kuwa pamoja na mimi, kuwa pamoja na sisi katika vipindi vinavyoendelea. Baraka Alphonce, usisahau pia nifuatilie katika mitandao yangu ya kijamii Facebook na Twitter, Baraka Alphonce, toto la Kigoma.